Baby, all I can say is thank you, thank you, thank you, thank you. For real, mimi nimekuwa na marafiki wengi for long time, but hakuna rafiki yangu hata mmoja mwenye big heart kama wewe. I'm so thankful for you.
Oh, don't even mention. Mimi nakupenda sana rafiki yangu. Kiukweli mimi huwaga sipendi kuona mtu ambaye nampenda, tumetoka mbali, tumesoma wote, tumehangaika wote, alafu anahangaika wakati mimi nina uwezo wa kumsaidia. So, it's not a big deal. Wewe ukiingia ofisini, chapa kazi, mpaka bosi afurahi, utaona matokeo yake. Atakupandisha hata cheo. Si unajua tena? Tena wewe una special seat pale kwa sababu wewe ni shemeji wa bosi, unajua eh?
Ila cha urembo bwana. Sasa kwenye masuala ya mziki vyoo vinatoka wapi tena? Anyway, never mind. Ila kiukweli kabisa, from the bottom of my heart, I would like to thank you again, again and again.
Usijali. I hope mikataba yote umeipitia vizuri sana na umesha sign. Sasa it's your time to go back to work. Amelia amekuwa ni rafiki yangu kwa kipindi kirefu sana tangu tuko primary. Sasa amemaliza shule na hana kazi, lakini amekuwa na kipaji kikubwa sana cha kuimba. Mimi nikaona si vibaya kwa sababu mpenzi wangu, ama niseme mchumba wangu, anamiliki lebo kubwa sana. Nikaona wacha nimconnect ili na yeye aweze basi kupata chochote kitu, maana naamini sana katika kipaji chake.
Najuta, ni tunda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinani.
We, sauti gani sasa hii? Hebu imba sauti ya kike.
Okay, starting over. Najuta, wait. Najuta, ni tunda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia, nachoka kabisa. Usivunje ahadi ulioniahidi kaka, oh kaka mimi.
Bravo Amelia, I knew you would do it. Umefanya kazi nzuri mpenzi, yaani hata sikutegemea. Yaani for real, let me tell you something Maina. Wewe ni unajua, yaani ndani tu ya miezi 6 tayari umeshaanza kupata na deals. Mungu akupe nini tena Amelia?
For real, I'm so happy. Thank you cha urembo. Manake bila wewe mimi sasa hivi ningekuwa wapi? Ningekuwa nani? Eh? Ndani ya miezi 6 nimetengeneza a lot of hit song zinafanya vizuri kwa Boomplay, YouTube, Spotify na sehemu nyinginezo nyingi zimeuza. My dear, nimepata share yangu vizuri sana. Nashukuru. Sikatai. Cha urembo amekuwa rafiki yangu kwa kipindi kirefu sana. Yaani ni miaka mingi sana imekatika. Na ni kweli ni yeye ndiye ambaye amenitafutia kazi katika lebo ambayo inasimamiwa na mpenzi wake ambaye kwa sasa ni mchumba wake, wamevalishana pete wenyewe. Lakini Cha urembo anakula bata sana bila kufanya kazi yoyote. Bosi wangu ni tajiri, ni ana hela nyingi sana kwa sababu apart from hii lebo ambayo sisi tupo, ana biashara nyingine nyingi mno, na ndiko anakotoa pesa za kumpatia Cha urembo bure. Nina wazo. Badala ya mimi kumuingizia pesa huyu mchumba wa Cha urembo, halafu Cha urembo anakwenda kuzifaidi. Hivi kwa nini mimi ndio nisiwe katika nafasi ya Cha urembo? Hapana, lazima nifanye jambo.
What's up, Amelia? What's wrong with you? Umesimama hapo muda mrefu zungumzi kitu.
Bosi, I had a suggestion for you. If you won't mind, I can submit my request.
Okay. Unajua Amelia, unashindwa kuelewa. Wewe kuna nafasi kubwa sana kwenye hii lebo kwa sababu wewe ndo moja kati ya wasanii ambao wanaingizia hela nyingi sana hii lebo. So mawazo yako mimi nayaamini sana. Kwa hiyo una lolote usisite kuliweka mezani tukalidiscuss. What is it?
Oh, that's my boss. Mimi nilikuwa na wazo Na wazo lenyewe ni kwamba najua mimi kama na meneja hapa, najua, lakini mimi nilikuwa kuna show fulani hivi, kuna watu walikuwa wanataka mimi nikafanya nao show. Of course nimewaambia ni kwamba mpaka management yangu izungumze na wao, lakini inafanyika nchi jirani Kenya, na request yangu ilikuwa ni kwamba mimi nilikuwa nataka kwenda na wewe tu, yani asiwepo mtu mwingine yoyote. Mimi hapa ndo nakuwa comfortable.
Wait, what? What are you trying to tell me, Emilia? I really don't understand. Yani uende na mimi, why? Why should I go with you? Yani only two of us. Na unasema kwamba ndio unakuwa comfortable. Kuna tatizo lolote wewe na wasanii wenzio?
Not really actually, but boss, for real, Mimi, I feel so comfortable whenever and wherever I am with you. So I just want you to be around me, to be beside me. Yani, sunaelewa tena. I know we ni shemeji yangu najua, lakini you have to consider me too. Kwani mi si mrembo?
Oh God. Emilia, what are you really trying to tell me? I'm so confused right now. Yani, wait. Unamaanisha in a adult way? Adult things? Hmm? Emilia, I'm your brother-in-law. Hiyo ni haram. Why are you thinking that thought?
Anyway, maybe I'm ugly. Labda mi ni mbaya. Cha urembo peke yake ndio mzuri. Maybe, I don't know, but sijapenda kwa kweli. Okay, mimi natoka.
Hold on. I will think about it. Nitakufikiria.
Oh, really? Thank you.
Okay, just go prepare yourself for tonight's show. Make sure show ya leo inakuwa pambe. Emilia! Damn it.
Good evening, ladies and gentlemen. Thank you so much for everybody ambaye ameweza kufika leo. Na tonight tutakwenda ku celebrate together. So nyimbo zangu almost zote nitaziperform leo. Shout out to everyone in the building. DJ, let's go. Yeah. Maisha kukosa sikosa, sina keshi bado nasaka dosa. Baby nasaka na kosa, sina kosa bado nitakuposa. Kipindi na kesha na love, yale ni maji siyoweze. Kipata pesa takujuza, na kile kibubu kiweke. Najua naweza tanua mijugu, nikafanya maseke. Napenda kelele sipende mabubu, walifanya nisepe. Kipindi na tesa na love, hey, hey, yeah. I got my angel now. It's like a penny waker. Every rule I had it breaking. The rules that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your lights. Baby, I can see you hello. You know you're my saving grace. You're everything you need and more. Thank you. Thank you.
As usual, my girl, you killed it. You nailed it. I knew. Umefanya vizuri sana my dear. Hongera.
Thank you.
Wait, what? Auntie, you happy? Mbona unaonekana uko down? It's just thank you, you're not vibing with me. Una shida gani kwani?
Girl, what? Unatakaje kwani? Do you want me to fake it?
I'm sorry. What's wrong? Nimekufanya nini kwani? Besides, I've just tried to reach you recently, but you did not respond. Kuna tatizo hapa katikati. What is it? Please, Emilia. Niambie kama kuna chochote kibaya nimekufanyia.
Girl, you are so desperate. Kwani, let me ask you something.
Hivi ukimsaidia mtu ndio lazima umfuatefuate makalioni kila siku, kila saa, kila sehemu, lazima utake kuongea naye lazima. Is it what it is? Cha Urembo, I'm tired. I'm really exhausted.
Emilia, I just tried to help you.
Help who? My talent did. Wewe unisaidie mimi, wewe unisaidie nini mimi wewe? Kipaji changu ndio ambacho kimenisaidia mimi kufika hapa. Hivi kama mimi nisingekuwa na kipaji, hata kama wewe umenikutanisha ama ungenikutanisha na huyo bwana wako, halafu mimi sina kipaji, ningefika hapa? So I should thank my talent and not any motherfucker. So I'm sorry. Can I go now? I'm so exhausted. I just want to rest. Yani ndio kwanza nimetoka kufanya show, nakuja backstage naanza kukutana na upuuzi. Hey, come on girl.
Okay, Emilia. Have a nice night.
So disappointed.
I'm totally confused right now. Sijui kimempata nini maskini Emilia. First of all, anasahau kwamba mimi ni bosi wake. Au hajui hii kampuni ni share yangu mimi na mchumba wangu. So automatically mimi ni bosi wake na ananizungumzisha jinsi anavyotaka. Really nigga? Haya mafanikio kidogo tu aliyoyapata ndio yanamtia wazimu kiasi hiki. Yaani kununuliwa tu iko kigari, kinyumba. Tena nyumba yenyewe si hata kama amenunuliwa, amepangiwa. Anaona ndio amemaliza kila kitu. Ooh, okay. That's my friend. I don't know what is behind.
Gideon, get up. Inuka, tunachelewa bwana.
Emilia, mind your language. Beside being your boyfriend, I'm your boss. Mimi ni bosi wako, unanihitaji Gideon.
Ah, never mind. Sasa Gideon, iko hivi. Unajua mimi sielewi mwelekeo wetu. Huu mwezi wa tatu sasa hivi tangu tuwe na mahusiano. Mimi ninachotaka sasa hivi, chagua moja. Mimi au Cha Urembo. Just choose one. Kama utaendelea kuwa na Cha Urembo, mimi nitajitoa. I could discard myself. Mimi siwezi kushare na wanuka vikojo kama wale. So you just choose one. Me or that girl.
Emilia, let me remind you something. Wewe ulitaka kuja kuwa na mimi ukijua kabisa na mtu. Sasa how come leo nimwache Cha Urembo? Like, hujui tumetoka wapi ujue?
You have only 24 hours to choose. I'm not joking.
God damn it. Hivi Cha Urembo, kwa nini unapendaga makelele yasiokuwa na msingi? What is the big deal wewe kukaa katika kiti cha mbele? Yaani wanawake, wanawake.
Haya, niambie kwa nini nisikae kwenye iko kiti cha mbele. Just tell me that na ugomvi utaisha.
Emilia, I'm sorry, Cha Urembo. Kai. Oh, anyway, nataka nikupatie information nzima. Nadhani tumetoka nyumbani hatuelewani vizuri, ndio maana sijakwambia kinachoendelea. Tunampeleka Emilia Nairobi kwa ajili ya kufanya show na tunampitia nyumbani kwake, na yeye ndio atakaa katika hii siti ya mbele. Na nafanya hivi kwa sababu najua asipokuta hii siti hapa atakasirika, na sitaki aende kule akiwa hana mood. Kwa hiyo mimi najali tu mood yake.
What did you say? Gideon. Are you like, wait. No, wait. Yaani unataka kuniambia kwamba huyo Emilia, kwanza angalia unakosea jina langu unataja la Emilia. That means kwamba amekukaa sana kwenye akili yako, si ndio? Okay, second, unasema eti yeye ndio mood yake itaharibika, oh akae mbele. So mi mood yangu haiharibiki. Jesus Christ. So Gideon, nowadays unajali sana kuhusu Emilia, si ndio? Huh? Gideon. Oh God.
Let me ask you something, Cha Urembo. What is so special about this front seat? Kwanza unajua kabisa kwamba Emilia ndio ambaye anatuingizia pesa nyingi kwenye kampuni yetu. Unaelewa hilo? Sasa kuna shida gani mimi nikimtreat right? Beside, Anakwenda Nairobi, lakini sio wewe utakwenda. Nimekuchukua ili urudi na gari pale airport, urudishe gari nyumbani. Ni mimi ndio nitakwenda na Emilia, na ninafanya hayo yote ili afanye show nzuri. Hivi wewe Cha Urembo, kwa nini uelewi strategy za biashara ya muziki wewe? Why?
Gideon. Anyway, I'm just trying to connect dot. Ndio maana jana Emilia alikuwa ananijibu anyhow kule backstage. Najaribu kuconnect dot. Halafu, let me remind you something. Huyo Emilia hawezi kuwa Emilia bila mimi. Kumbuka mimi ndio nafanya kazi kwenye social media zake kuhakikisha anaenda mjini kila siku. Anazungumziwa daily. Mimi ndio ninayemwandikia hizo nyimbo zake, mimi ndio ninayemtengeneza kila kitu, yeye aende mbele za watu wamuone yuko poa. Emilia bila mimi is nothing. Hakuna mtu atampenda Emilia bila mimi. Gideon, I know what's going on, but I'm gonna be quiet. Just do whatever you wanna do. Kama unahitaji ushauri wangu, hutaki kunisikiliza sasa hivi na Emilia, Emilia na wewe, it's okay, Gideon.
Just shut the fuck up, girl.
Amelia, I need to talk to you. If you have a minute, please.
You already talking to me, Cha Urembo. We sema tu unataka nini?
I see. Amelia, naomba unieleze kitu kimoja. Ni nini kinaendelea kati yako wewe na mchumba wangu? What's going on between you and Gideon?
Unajua Cha Urembo, ifike wakati tuheshimiane. Sawa eh? Hivi nikuulize swali moja dogo tu. Hili swali unaloniuliza mimi, kwa nini usiende kumuuliza huyo unayemwita mchumba wako?
Mimi sina maana mbaya my dear. Kwa sababu tuongee tu kama wanawake. Mimi ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Tena mimi ni mwanamke ambaye niliamua kukusaidia wewe kutimiza ndoto zako. Lakini vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi nimekuwa sivielewi. Na ndio maana nimeamua kutaka kujua kutoka kwako kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Gideon. Lakini kama unaona mimi nakosea kukuuliza haya, I'm sorry, Emilia.
Hivi huyu Cha Urembo yeye anajikuta nani kwa mfano? Unajua hapa duniani mimi nimejifunza kitu kimoja. Siku zote ukiwamba ngoma vutia kwako ngozi. Imagine mimi nifanye kazi kwa bidii niingize hela kwenye kampuni, yeye aspoiliwe kirahisi rahisi tu, alafu mimi na haso. Lakini hayo yote ni ya kujifichia tu. Kinachoniuma zaidi ni kwa nini anishinde maisha, kwa nini anizidi maisha? Ana bwana mzuri, handsome, ana hela, ye mwenyewe ana shine, yuko vizuri. Kwa nini anizidi mi maisha? Hilo ndo kubwa ambalo mimi nanikereketaga kooni, na ndo maana nimeamua kufanya haya ninayoyafanya. Kiukweli Cha Urembo rafiki yangu atanisamehe sana, ila lazima nipite na huyu bwanake by fire by force. Mwanaume ni mgumu kidogo, lakini yani hata kwa Karumanzira nitaenda, asintanie wewe.
Waswahili wanakuambia mfadhili mbuzi binadamu ana maudhi. Usije ukamsaidia mtu ukitegemea eti utalipwa fadhila. Binadamu wa siku hizi ni nyoka. Yaani usije ukafanya hayo makosa. Kama unatamani kumsaidia mtu, basi we msaidie tu, lakini usitegemee eti atakushukuru. Yaani binadamu ni kama chavichavi. Chavichavi unaweza ukamsaidia na kumbeba kichwani, lakini miba yake ikakukomesha. Sasa ndio hiki ambacho nakipitia kwa Emilia. Ananifanyia vitu vibaya sana. Mimi nahisi kuna mchezo unataka kuendelea ama unaendelea hapa katikati yake yeye pamoja na mchumba wangu ambaye tayari ameshanitolea mpaka barua nyumbani. Emilia, I don't know, sijui amefanya nini mpaka kuharibu akili ya mpenzi wangu. Hajui tumetoka wapi, tumetengeneza vipi ile kampuni, lakini yeye anataka kuingia tu kichwa kichwa. Emilia, nitakufurahisha.
Vipi, ulimalizana na Emilia na Cha Urembo pale? Kwa sababu nilikuwa niko busy sana kuwahi si unajua tena kwenye mambo ya ndege kule. Ulimalizana naye vizuri lakini?
Gideon, I told you. Mimi jana nilikwambia Gideon, chagua moja mapema. Yaani leo amenifokea, sina hata mood. Sina mood. Amenifokea sana. Yaani tuko pale airport, hajaleta watu wanatuangalia, yeye ananifokea tu, alafu ananiaccuse eti mimi natoka na wewe. Mimi nilikwambia chagua moja, kama ni mimi au yeye. Chagua moja Gideon.
Come on girl, stop crying. Pole. Naomba uirudishe mudi yako please. Si unajua lakini wewe ndo kila kitu. Yaani bila wewe hakuna kampuni, bila wewe hakuna huyo cha urembo, bila wewe hakuna hata mimi. Afu bila wewe pia hakuna mimi ile mimi nyingine ile. Si unaelewa lakini. Kwa hiyo usijali bwana, achana naye. Na kuhusu hilo unaloniambia la kuchagua wewe au yeye, unanipa wakati mgumu. Na vitu vingi nimefanya naye. Sasa nikisema najitenga naye, inakuwaje hapa mama? Nipe muda.
I gave you 24 hours. 3 hours remain. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, unabaki na mimi ama unaendelea na huyo kafukusui wako. Mimi sitaki masiara kabisa, sitaki utani. Yaani kama muwezi kukaa vizuri na mental health yangu, basi mimi nitajua mwenyewe cha kufanya, nitajua mwenyewe pa kwenda. Kwa hiyo please, I beg.
Usiseme hivyo basi na wewe. Sasa wewe utajilinganisha na yule takataka. Yule si yupo tu ili kusaidia kazi kwenda hapa. Mimi nakupenda wewe Emilia. Yaani mi wewe mi yani wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Emilia, unajua mwanzo nilikuwa siamini kama nakupenda. Lakini sasa hivi ndo naamini kwamba mimi sijiwezi bila wewe. Ukininunia napagawa. Usifanye hivyo Emilia. Mimi nakupenda wewe, sawa?
Haya sawa, basi naomba uende mkaandae mazingira ya huko pa kulala, acha mimi nikamalizie hii show, maana nimechoka kama nini. Tufanye tu turudi da. Nimechoka sana. Yaani naomba uniandalie mazingira vizuri, niandalie watu wa spa, nikija wanifanyie vitu vyangu vizuri kabisa. Tena ndani kwangu. Sitaki kabisa mambo ya kuzunguka zunguka, nimechoka.
Huwezi amini, wawili hawa waliniacha pale pale airport na waliondoka peke yao kwenda Nairobi kwa ajili ya Emilia kufanya show. Uliona wapi? Eh? Emilia ni rafiki yangu niliyemwombea kazi kwenye lebo ya music ambayo inamilikiwa na mimi na mchumba wangu. Lakini sasa hivi anataka kunipanda kichwani na kuniibia mume. Yaani hapa mimi ninachokiona ni kuibiwa huyu mchumba mwenyewe. Lakini nitafanya nini? Manake bwana mwenyewe hasikii haoni. Kwa sababu ingekuwa na yeye hataki, angemdhibiti Emilia, lakini naona kama wako pamoja. Acha tuone wataishia wapi. Kwa sababu muhimili mkubwa ni mimi. Mimi ndo muhimili mkubwa katika hiyo lebo. Mimi ndo najua namna ya kutafuta masoko, namna ya kurun social media, namna ya kufanya nyimbo kuwa nzuri na kwenda mjini. Sasa wacha wajifanye wajanja, mwisho wao upo.
Yes! 94% nimefanikiwa kumkamata huyu bwana. I'm sure atanipa kila kitu ninachokitaka. I'm sure mimi ndo nitakuwa mama lebo pale. Oya, maisha kitajiri yale pale, yani kama nayaona vile. Kwa hiyo atafanya ninachotaka mimi, atafuata ninachokitaka mimi, kwa sababu nimeshafanya ndumba hizo. Rafiki yangu alinipeleka kwa mganga kwa ajili ya kumfunga huyu bwana, na ndio maana kila kitu ninachosema hewa la mama. Kwa hiyo shoga yangu cha urembo atanisamehe sana, kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha yangu na maisha yangu ni jukumu langu. Huruma zangu za kumuonea huruma yeye na mahusiano yake zitanifanya nife masikini. Kwa hiyo basi tutakula sahani moja. Cha urembo, wherever you are mama, utanisamehe sana sana sana.
Walirudi siku ya tatu, na wakati show ilikuwa ni siku moja, na kila mmoja alikuwa ameninunia. Hakuna ambaye alikuwa anasema amenuna kwa sababu gani, walikuwa tu wameninunia, lakini kazi ilikuwa lazima iendelee. Kumbuka mimi ndio meneja wa Emilia. Ninamwelekeza kila kitu cha kuposti na cha kuto kuposti kwenye mitandao yake ya kijamii, hasa Instagram. Si mnajua akili zake zilivyokuwa ndogo, anaweza akaposti kitu ambacho kinashusha brand. Kwa hiyo mimi leo nimekutana naye.
Mama mwenye lebo, nimesikia unanitafuta. What's up?
Umeposti nini Instagram, Emilia?
Toka lini tumeanza kuingiliana katika uhuru binafsi? Since when, madam? Sikia, nimeposti nilichokiposti kama ulivyoona, na sitaki mtu yoyote niamulie chochote juu ya posti zangu za Instagram. Kumbuka kwamba Instagram ni my personal account, sio account ya kampuni, sio account ya lebo ile.
Emilia, unajisahau sana. Unasahau kama ulisha saini mkataba wenye terms and conditions.
Unasahau kama mimi ndio meneja wako?
Stop right there. Hold on. Speaking of manager, my dear, mimi sitaki meneja. From now on, nina uwezo kujisimamia mwenyewe, okay? Sitaki mtu behind my back ambaye atakuwa anakuja na kuanza kunipangia, oh, mwisho wa siku sasa utakuja kuanza kuniambia, kunipangia ratiba ya kula na ukaniambia nisile ili nife. Unavyoonekana wewe unitakii mazuri. Kwa nini unitakie mazuri wewe? Una roho mbaya, roho chafu. Kwa hiyo mimi kuweza kuposti nilichokiposti iko roho inakuuma mwenyewe. Mimi nimemposti bosi wangu bwana na nimemwandikia maneno mazuri kumuishi happy birthday. Shida iko wapi hapo? Nini kinachokuchochora? Ha? Yule mimi ni bosi wangu. Haijalishi kwamba wewe ni nani yako, lakini mimi ni bosi wangu. Ako na special space kwenye moyo wangu, eh?
Kwa hiyo unataka kina Juma Lokole waandike nini kwenye peji zao? Umeamua kugawa umbea wa bure sasa, si ndio? Haya mambo mimi nilikuwa naweza kuyahandle mimi mwenyewe. Najua kinachoendelea kati yako wewe na Gideon, lakini sikutaka iwe kama mnavyofanya nyinyi. Hivi mnataka kuichafua sana hii kampuni, si ndio? Emilia, mwisho hivi vitu unavyovifanya wala sio mzuri.
Shabash. Hivi ananitafuta nini mimi huyu mwanamke jamani? Au ndio wivu? Na nitamnyoosha mbona? Nitamnyoosha mpaka aelewe kwamba hii dunia sio kila mtu unayemuona wewe basi ni wa kumsaidia. Watu ambao wako na empathy ndio watu ambao sisi, watu ambao tunapenda kunyanyasa watu tunawapenda. Sasa wewe endelea kujifanya mama huruma, endelea kujifanya unapenda kusaidia watu. Sisi wenye tabia chafu tunapitaga humo humo kwa ajili ya kuwanyoosha watu wa design hii. Sijasema msisaidie watu, kwa sababu kuna watu kweli wana uhitaji, lakini pima nani unamsaidia kwa wakati gani.
Binafsi nimejitahidi sana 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 kumcontrol huyu mwanadada lately, lakini ni kama natwanga maji tu kwenye kinu. Hajali, hasikii wala haoni. Besides, anachukua tena na mwanaume wangu, halafu anasababisha mateso kwangu. Yeye ndo anapewa priority, yeye ndo anajaliwa hisia zake. Oh my God, it's about to go down. Christ, mwenzako hata sijui nifanye nini. I'm just trying to be strong, lakini naona kama inanifika hapa na mawazo kibao, hata sijui nifanye nini, wananichanganya.
Ujue Chaurembo, mimi nakushangaa sana. Chaurembo, una ujanja wako wote, kinakushinda kitu cha kipuuzi kama hiko. Chaurembo, ebu bwana amka. Kwani tangu lini umeanza kuwa mpole na mpumbavu kiasi hiki?
Christ, usinitukane basi. Mwenzako napitia wakati mgumu, we nipe tu ushauri nifanye nini. Unajua ukiwa nje ya uwanja wa mpira ndio unaona makosa mengi sana. Ingia sasa ucheze wewe, ndio utagundua kwamba hakuna kitu utaona. We nisaidie mimi nifanye nini? Gideon ananitesa. Nimewekeza hela zangu nyingi kwenye lebo, lakini yeye ndo anajifanya kwa sababu yeye ndo mwanaume, basi anaiendesha anavyotaka, anatembea na wanawake wote tu, yani yoyote tu anayekatiza mbele yake wa kwake. Mimi nimechoka.
Haki ya Mungu. Yaani kwa hii story ya Dominic na huyu msanii wenu ulioniambia, kiukweli mimi nimejisikia vibaya mno. Hebu ngoja nikupe wazo moja my dear. Dominic si ana baba? Ana baba, si ndio? I hope you know girl.
Oh girl. Unaanza kuamsha madimoni yetu sasa, yani mapepo yetu unayaamsha kabisa. Oh yeah. Dominic ako na baba, ako na kaka. Okay, na unajua nini cha kufanya. Thank you. Thank you. Mimi bongo wangu kiukweli ulikuwa umelala. Nilikuwa sielewi hata nifanye nini, nianzie wapi. Dominic nimetoka naye mbali, mpumbavu yule, afu anajifanya anataka kunikataa sasa hivi. Hivi unajua nikifanya mchezo yule msichana ata take over place yangu yote, unajua eh? Baby girl, thank you so much.
Lulu White, shoga yangu mimi nakuamini ujue. Yaani mimi nakuamini 200%. Naomba unitengeneze tena ule bwana. Yaani asisikie wala kuona la mkewe. Anisikize mimi tu, aendelee kunitazama mimi tu, na aendelee kufanya kila ninachomwambia. Lulu, Lulu, naomba vitu visilegee, manake safari hivi imelegea mapema kama nini. Wainai. Tangu lini mimi ni Mungu ana kazi mbovu? Tangu lini? Tangu lini mimi ni Mungu ana kazi mbovu?
Cha msingi wewe mfuata tu masharti basi. Ukijifanya kuleta ashua ukaenda tofauti na masharti ya mizimu inavyotaka, shoga yangu kitakuramba. Yaani kitakuramba kweli kweli. Lakini kama utafuata masharti ya mizimu ambavyo nakwambia, hakuna chochote ambacho kitakatokea kibaya. Huyo bwana tunamkamata, tunaendelea kumfungiza kwenye chupa. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, usiende kinyume na masharti. Upo nyonyo? Upo titi.
Basi ndio hivyo shoga yangu, usiniangushe tena. Mimi leo nimekuja, nimekuletea ule mzigo wako, unipe na hizo dawa na ufanye hilo zindiko la kumweka kwenye chupa haraka sana, kwa sababu naona tayari sasa hivi tayari anataka kuanza kubadilika badilika, simuelewi.
Ni maisha hiyo.
Nasema vipi? Yaani huu mwaka mbona atanyoka mtu? Huu mwaka atanyoka mtu. Lulu White ni bonge moja la mtaalamu, yani akikutengenezea dawa shoga yangu. Sasa huyu urembo anayejikuta yeye ndo mrembo sana wa dunia, anayejikuta yeye ndo kila kitu, mama mjengo, mama mkwe, sijui mama lebo, kitamramba.
Kusema tu kweli, mimi nimekosa chaguo, lakini hakuna kitu kimeniuma kama kutengwa kwenye lebo ambayo mimi nimewekeza hela nyingi kuliko huyo bwana ambaye huyu shoga yangu mimi anajisifia naye. Sasa guess what? Mimi nimeenda kujitongozesha kwa baba mkwe. Uzuri baba mkwe hakuwahi kujua kama mimi natoka na mwanaye. Kwa hiyo imekuwa ni easy sana, ni rahisi sana kumpata. Na hivi nilivyo mrembo, subiri uone kitakachokuja kutokea. Mbona watajuta, wataimba haleluya.
Hivi ulisema kwa nini uliacha kazi vile? Na sijaielewa elewa kazi ambayo ulikuwa unafanya. Kwa nini uliacha? Na ilikuwa ni kazi gani?
Baby, ni story ndefu sana. Mi nilikuwa najihusisha na masuala ya sanaa, lakini baadaye nikaja kuona kwamba niko na uwezo mkubwa sana na nina uwezo mkubwa kutengeneza pesa kutumia sanaa. You know, I'm too smart kuwa pale nilipokuwa. Kwa hiyo nikaacha kwa ajili ya kufungua studio yangu mimi mwenyewe. Lakini kinachonikwamisha sasa hivi babe, sina mtaji. Ndo hivyo tu.
Aha, okay. Kwa hiyo hapo labda unataka nikusaidie nini yani? Kipenzi cha roho yangu. Mimi natamani kukuona ukiwa na furaha. Bwana, na unaonekana kweli uko smart kichwani. Wanawake wenye jitihada za kutafuta pesa zao mmebaki wachache. Lazima tuwape kipaumbele. Unataka nikusaidie chochote?
Oh, that's my baby. Sasa babe, ni kweli kipo kitu ambacho kinisaidia, basi ni utakuwa umefanya jambo moja kubwa sana. Lakini sio tu unisaidie mimi, hii nataka tufanye kama business mimi na wewe. Nataka kuna label tuinunue. Najua music industry inalipa sana. Umeona, lakini ikipata investor mzuri. So mimi nataka wewe uinvest, tununue hii label, lakini itakuwa under my name and under my control. Wewe utakuwa na share zako kidogo pale, and then tuta make a lot of money. Yani si kwamba unanipa, lakini tunafanya business. How is that baby?
Ndio umesema ina cost bei gani?
Kwa haraka haraka pale ina cost almost bilioni 1, but I'm assure you ndani ya muda mfupi sana tutakuwa tumeshairudisha hiyo hela. Kwa hiyo niamini mimi, hiyo lebo itakuwa under my name, under my control, lakini wewe utakuwa na share zako pale, so inakuwa ni business strategy tu ya kufanya, unajua.
Cha urembo, I never know you are too smart like this. Wazo lako ni zuri sana na naamini hiyo hela itapotea bure. Basi, maisha hiyo. Pesa utaona kwenye akaunti yako.
Wow! Sasa huyo ndo Cha Urembo ambaye namjua mimi, sio falafala bwana Cha Urembo. We vipi bwana, unataka kutumika bure shoga yangu? Haya sasa, kwa hatua uliofikia sasa hivi, kinachofuata nenda kaimiliki ile lebo. Ehe, ndo kinachofuata hiko. Sasa naanzaje kwenda kuinunua mimi mwenyewe? Like, si watakataa jamani, na mbaya zaidi wakijua ni mimi. Oh. Ngoja niende zangu toilet, nikirudi tu nakuja kukupa bonge moja la mbinu.
We naye jamani, kwa hiyo hiyo ada jamani imeisha lini? Mbona umechelewa kuniambia? Si ungeniambia mapema?
Cha urembo, nini nilikwambia ukasahau, ila kichwa chako hicho kina mambo mengi, ndio maana unasahau sana.
Ila kweli kichwa changu kweli kina mambo mengi jamani. Yaani hapa nilipo mpaka nimechanganyikiwa, yani hata sielewi. Yaani kila ninachokifanya naona kinayumba.
Kwani una nini dadangu kinachokusumbua?
Si Gideon huyo. Yaani tumefungua wote kampuni, tumeipeleka imefika mbali. Out from nowhere anakuja kuniambia eti jamani mimi sitaki kwenye ile kampuni kwa sababu yeye ndio aliotoa wazo la kufungua. Mimi nimeinvest hela kidogo tu, lakini vitu vingine vyote alifanya yeye. Kwa sasa hivi hawanitaki kwenye kampuni na wanataka kunitapeli. Yaani hapa nimechanganyikiwa mdogo wangu, usinione hivi.
What? Gideon huyu huyu?
Ndiyo mdogo wangu Gideon huyu huyu unayemjua wewe, huyu huyu yani.
Vidada, jinsi ulivyomwokota huyu Gideon huyu, kwa nini anakufanyia vitu kama hivi vibaya?
Mimi nitajuaje mdogo wangu, kipenzi changu? Mimi nitajuaje? Mimi siwezi kujua, sijui kama karogwa, sijui kabadili tu akili zake mwenyewe. Mimi hata sielewi, sielewi mdogo wangu.
Okay fine. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Bado sina uhakika mdogo wangu.
Dacha urembo, niachie mimi.
Ila Kelvin bwana, sawa na utoto huo utanisaidia nini?
Hey, yani unajua sikuamini kilichotokea. Shogangu, mgangako mkali, mgangako mkali. Hey, amekuachia nani? Range yake amekuachia.
Chezea watoto mjini wewe. Yaani ameitoa ile range, ameitoa. Mimi sijaongea mara nyingi, kidogo tu dawa zinafanya kazi. Yaani ule mganga nikikupeleka Amelia, nikikupeleka kwa yule mganga utakuja kuniletea matokeo hapa, mimi utakuja kunishukuru, mimi nakwambia. Yaani huwezi amini, baba alivyokuwa mgumu yule, akatoa range yake kabisa akanipatia mimi, kamnyang'anya mkewe. Wewe usicheze na watoto wa mjini.
E bwana, ndio. Shogangu, mimi nataka unipeleke kwa gharama yoyote ile, nipeleke. Yaani nipeleke, tena nipeleke haraka, kwa sababu naona huyu mpuuzi huyu nikianza kumlegezea kamba sasa hivi huyu ataniponyoka. Nipeleke.
Good job. Good job. Sasa hizo picha utanitumia kwenye WhatsApp. Usisahau kuwasha ile nani HD pale ili zije very clear.
Sikia nikwambie Kevin, unatakiwa ukajaribu kufanya ile miamala haraka sana, yani haraka iwezekanavyo. Hatuna tena muda wa kupoteza, okay?
Mi simjui mzee, simjui, lakini hawana shida kabisa inavyoonyesha, yani ni watu ambao wana hela zao na wanataka kuinunua studio haraka sana. Sawa, kama wewe ndo umeona kwamba ni vyema kuiuza studio na unataka kufanya vitu vingine pia ni sawa, lakini kuwa makini sana na huyu mwanamke wako huyu mwanamke wako uliyemleta nyumbani huyu, sina imani naye. Mzee ushaanza mzee. Sasa mimi mwanamke atanifanya nini? Mwanamke mrembo kama yule. Kwanza baba, mimi sijai kukuletea mwanamke yote kukutambulisha. Yaani mpaka ukiona nimekuletea mwanamke ujue huyu mimi namwamini na tutafika mbali. Alafu kama unavyojua ni msanii mkubwa yule, kwa hiyo maisha yetu yataenda yani ana flow tu hivi kwa sababu wote tunaingiza hela. Kwenye swala la mahusiano sipendagi kuingilia sana na kutoa maoni yangu ovyo ovyo. By the way, mimi mwenyewe tayari nimeshapata mama yako bwana, na soon tu nitakuja kukutambulisha. Mwenyewe anaandaa sherehe yake, anataka kufanya sijui uzinduzi wa kitu gani sijui. Na yeye yupo kwenye mambo hayo yenu hayo, lakini yeye sio hafahamiki sana mambo yenu ya entertainment. Kwa hiyo utakuja kumuona katika siku ya sherehe. Kwa hiyo mimi kwenye masuala ya mahusiano sipendi kumshauri mtu. Si unajua tangu mama yako afariki mimi sijawahi kabisa kupata mwanamke wa kweli. Ya, hilo najua mzee, na hongera sana. Hongera. I hope atakuwa ni mwanamke mzuri tutakayeheshimiana naye. Of course, yeah, of course. Nitaletaje kituko bwana nyumbani? Yaani ni pisi moja ya kwenda. Mzee una maneno ya kiuni ujue.
Sasa mbona uongei? Yaani nimekaa hapa karibia lisaa lizima umenyamaza tu. Sasa tunatibiana kweli?
Sikia binti, kazi yako ni ngumu sana. Umeshaenda kwa mganga mwingine, umeharibu masharti bila wewe mwenyewe kujua, na sasa hivi ni kama una nuksi hivi. Najitahidi kusimama mbali na wewe ili nipate kupiga taswira, nipige picha nione nini kinachokusumbua. Kwa hiyo kaa kwa kutulia hapo.
Haki ya Mungu, walai mimi leo nimeatimba. Yaani ushoga wangu kweli ananiambia mganga mwenyewe ndo huyu. Anamsifia, anamwagia misifa yote.
Mganga sijui mzuri, mganga ndo huyu. Alafu mganga gani mrembo hivi? Mbona una dalili za kupigwa hapa?
Unasemaje binti?
Sisemi kitu, wewe endelea tu na kazi yako.
Haya sawa, sasa twende ndani tukaangalie katika vioo kule, tukawaulize pia na mabibi kama wataruhusu kuendelea kufanya matibabu huko. Nitakutibu kwa kila kitu, utarudi nyumbani kwako ukiwa msafi kabisa. Utaenda kumkamata huyo unayetaka kumkamata 100%. Atakuwa hafurukuti kwako, hahemi wala haongei, si ndio unavyotaka hivyo? Amwache pia na yule girlfriend wake aliyemtolea mahari. Basi sawa, twende ndani. Hongera, kazi yangu umefanya vizuri sana, nimependa kwa kweli. Mwache longolongo bwana, nipe hela yangu mimi niondoke, sina muda wa kupoteza na watu wengine wa kuwafanyia shughuli zao. Ewe naye, yaani hiyo biashara kwa utapeli ndio ushaifungulia na ofisi kabisa. Kwa sasa hiyo timu yako ya kulia kwenye msiba waga unaiweka wapi? Baada yake, unajua unaniacha hoi. Anyway, lako nakupa. Nakupa sasa hivi. Ndo hivyo. Weka mpunga mezani bana, watu tuishi. Alafu na yule shoga yako aliyokuleta kwangu yule, amesema leo anaenda kufanya show Arusha, kwa hiyo hela yake umtumie tu kwenye akaunti yake. Hataki mambo mengi yani, fanya mambo yasiwe mengi. Haya bwana, hii ndio ile wanasema wenyewe kwamba ukiagiza mganga kutoka Kikuu au ukiagiza kutoka Alibaba, ndio hii hapa. Sasa hii ndio inaitwa ulipolala sisi ndio tulikuamkia. Shogangu alidhani ameniwini. Ona sasa, naenda kumgaragaza vibaya sana. Si umeona eh? Niko karibu na mganga wake feki. Nimemtumia rafiki yake feki. Kama alivyo ni snitch na yeye anasnitchiwa hivyo hivyo. Mwisho wake utakuwa mtamu eh? Na babake mkwe naye mkononi. Basi we, patamu hapo.
Mwenzenu mimi hata sielewi. Yaani design kaa nimeakanyaga hivi. Yaani ule mganga mambo ambayo ameyafanya mimi sijamuelewa. Hizo dawa sijawahi kuona zinavyopakwa. Yaani kwanza kama mgeni kwenye, yaani I don't understand guys. Sijui nimeingizwa chaka mwenzenu na huyu mganga. Ndio nimetapeliwa ama inakuwaje?
Picha zote ambazo umenitumia uzisendi kwenye hiyo email hapo. Zisendi zote.
Poa sister. Mi kazi yangu na kusikiliza wewe tu.
Na hizo recording voice, hizo sauti zote ambazo tumezirekodi kule na hizo alizotutumia yule mganga feki, tuma zote, mtumie huyu nani Gideon. Akome na ajue kabisa kwamba anaishi na jini ndani. Haiwezekani. Yaani mtumie kila uchafu ambao ameufanya. Tuma, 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 tuma. Ikibidi tutume hadi kwa Mange Kimambi. Nyang'au.
Baba, haiwezekani. Huyu msichana ulionionyesha katika kompyuta hapa, huyu mimi ni mwanamke wangu baba. Mbona hukuniambia tangu mwanzo? Hebu relax kwanza. Umesikia? Relax. Niambie vizuri, mwanamke wako kivipi? Nimekwambia huyu ndio mama yako mtarajiwa na huyu ndio yule aliyokuambia yuko kwenye masuala ya entertainment. Na umesoma jina lake vizuri. Hebu hakikisha bwana. Wait. The name. The name. Dad, huyu ndo anayenunua studio yangu. Oh my goodness. Dad. Namba ya CD nimeshaiuza. Dad, kwani umenifanyia hivi Dad? Wait a minute. Gideon. Ulikuja na msichana kwangu ukanitambulisha kwamba ndio mchumba wako. Na sio huyu. Sio huyu Gideon. Ulikuja ukaniambia kwamba huyu ni mwanamke wako. Lakini Dad, you should feel sorry for me. Hizo hela zenyewe nilizouza zote, yule msanii wangu kaiba, yule mwanamke wangu nilokutambulisha kaiba, afu kakimbia Dad. Kakimbia na hela zote Dad. But I told you to be careful with her. Ulijibu nini wewe? Ulisema unamwamini sana. Kwa hiyo mimi sielewi hapa haya mambo yanaendaendaje. Hebu subiri kwanza niende toilet, narudi sasa hivi.
Well, well, well. Mr. Gideon, how are you doing?
Cha urembo mimi sitaki ukorofi.
Sitaki ugomvi na mtu kabisa, yani ushaharibu maisha yangu vya kutosha. Kwa hiyo kaa mbali cha urembo, sije kutoa shingo yako mimi.
Oh boy. Just stop crying. You're a grown ass man. Kwa nini unalia? But I told you. I told you. At first place, I told you. Usicheze na mimi. Don't mess up with me. I'm gonna destroy your life. I'm gonna destroy your family. I'm gonna destroy everything. You see now? Where is your daddy? I'm your mama now. So you should call me your mama. And where is your girlfriend, by the way? Oh, amekimbia. Hujui hata alipo, si ndio? Let me tell you, Maina, your girlfriend ninaye, yuko ndani kwangu and you won't find her. And guess what? Girlfriend wako ninaye ndani, na ukithubutu kwenda kusema nimemteka, unajua machafu yako mangapi ninayo. Just try. Nenda tu ukaseme ukauka, nione mapolisi wamekuja pa nyumbani, utajua hujui. Kinachotoka kufanyika sasa hivi, my dear Gideon, ni kutuliza tu komwe lako. Yaani kaa chini, tuliza komwe, kwa sababu huna chochote cha kunifanya. Babako naye, girlfriend wako naye, studio yako nayo, hela zako ninazo. Ai, na kwa taarifa fupi tu, hela zote ambazo nilinunua studio nilizitoa kwa babako. Girlfriend wako amekuibia na nikamteka, so ninazo. Ai! Alidhani ameniadhili, alidhani amenikomoa, Mola akanipa msitiri, akanipoza nikapoa. Penzi kalijaza ndindindi, kanimwagia mwemwele mwemwele. Pole ya kwako kidingi, kwa kuchagua nyenyere nyenyere. Asa simu za usiku wa saa 6, akastaki. Ai, kunitagi tagi insta, akastaki. Woi, mbona kujisaulisha? Jamani, jamani, I hope mmepata somo. The studio is mine, his dad is mine, his girlfriend is mine, and the money is mine. Msiache kuendelea kufuatana na sisi. Make sure una subscribe kwa kuangalia episodes na seasons zinazofuata.